Naam, ili uwe na Mungu kwenye maisha yako, kwanza lazima ujue ya kwamba Mungu ni Mungu anayeongezeka. Yaani Mungu anatukaribia sawa na jinsi tunavyomkaribia. Mungu ni ufahamu ambao unakuwa umejua nitendeje tendeje ili Mungu atokee. Sasa ili Mungu aongezeke, lazima viko vitu vingi vipungue ambavyo hapo kwanza ulivipa nafasi katika maisha yako, na ndio maana ulibaki unataabika. Basi moja kwa moja tunaenda kuangalia mambo kadhaa ambayo yanafanya wengi Mungu asiwe kwenye maisha yao, asiwepo kwenye maisha yao. Moja kwa moja ni kwamba jambo hili, yani kuangalia season au video ambavyo vimekwisha kuenezwa na kuwa kama kawaida duniani, lakini nyuma yake ni shetani na ana lengo maalum kwa ajili ya kufanya watu wapoteze muda. Mpendwa unayetazama video hii, ni kwamba ujue kama utazingatia sana kuangalia season na video za dunia hii, ujue utabaki unahangaika sana kwenye maisha yako, kwa sababu ufahamu wako au akili yako inaongezeka sawa na kile kitu unachokiangalia au kusikiliza kwa muda mrefu. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Sasa unapozidi kuangalia sana video na ili hali nyuma yake unamhitaji Mungu, mpendwa, ujue tu ufahamu wako utakuwa mbali sana na Mungu. Lakini pia nyuma yake natakiwa uwe na tafakari hii. Kama unafanya jambo lolote, mtu ambaye umeokoka, hakikisha unafanya jambo ambalo unapolifanya wewe unajua hata Mungu angelifanya. Jambo unapofanya ujue hata Mungu angelifanya. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana, Mungu akupe neema, ujue season ni tatizo sana kwa wanadamu wa leo. Amen.